Nitaje mfano mmoja wa kumalizia hapa kwa huyu mtu ambaye ni mukrah, mtu aliyetenzwa nguvu. Mtu aliyetenzwa nguvu hakufuru, kwa sababu huyu anayetenzwa nguvu yukrahu ala alkalami au alfi'l, anatenzwa nguvu na kulazimishwa katika maneno au matendo, si ndio? Maneno au aseme kitu fulani au afanye kitu fulani, lakini akida yake au itikadi yake moyoni inakuwa imetulizana sehemu moja. Na hapa mifano ni mingi, mtu akalazimishwa, bali sio kulazimishwa tu, akatishwa kwamba nakuua, mtukane Allah au mtukane Mtume, sawa, au sujudia sanamu, akalazimishwa katika vitu kama hivi. Huyo hata akifanya ile hali itikadi yake imetulizana sehemu moja kwa Allah na katika dini yake ya Kiislamu, wala hakuna shida katika hilo. Sinafahamiana? Ayo, huyu ni mukrah na la haraja alayhi, anakuwa hana shida muda wa kuwa itikadi yake katika moyo wake imesimama imara juu ya dini yake. Sinafahamiana? Aywa, naam. Tuishie hapa na mambo Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika dini yake na tujalie mwisho uliokuwa mwema sisi na wazazi wetu na familia zetu na Waislamu wote kwa ujumla, na tukusanye sisi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika pepo yake. Kesho insha Allah taala tutaendelea na kitabu kingine cha Al-Usulu Sita. Kwa hiyo wale ambao hawana wakitafute ili kesho tukianze pamoja insha Allah taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant.